Anapokuwa ni mchafu, anapomsifu Mungu, ile sifa haimgusi na wala haipokelewi, inaishia hapa hapa. Lakini ni wale tu watakatifu ambao Mungu anapendezwa na sifa yao, ambayo inaubariki moyo wa Mungu. Ukisoma katika Zaburi ya 33 mstari wa kwanza anasema kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo. Kumbe ni wanyofu wa moyo tu ndio wanaopaswa kusifu. Wanyofu wa moyo ambao moyo wao hauna mawaa, kiroho chao hakina hitilafu, ni watakatifu hawa wanyofu wa moyo. Hawa ndio wanaopaswa kumsifu Mungu. Kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo. Mnyofu wa moyo ni msafi wa roho, ni mtakatifu. Huyo ndio kusifu kunampasa, na ndio sifa yake Mungu anaipokea. Sifa yake Mungu anaipokea mtu huyo. Ni wale watakatifu, ni wale wasafi, wasiojiingiza katika uchafu. Kusifu kumewapasa watu kama hao, na Mungu anaitazama sifa yao. Tusome, somaji wangu, naomba twende haraka haraka, kuna vitu vingi nataka nizungumze. Tusome Kutoka 15 mstari wa 11.
15 na mstari wa 11, Biblia inasema, Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu?
Anasema ee Bwana. Ni nyimbo ambayo tunapenda kuimba katika sifa, si ndio? Anasema mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa. Kumbe Mungu ni mtukufu katika utakatifu, ametukuka katika utakatifu. Mungu wetu ametukuka, ni mtukufu, ni mtukufu katika utakatifu. Unapomwimbia sifa unamtukuza Mungu, na kwa sababu Mungu yeye ametukuka katika utakatifu, na anayemtukuza katika sifa anapaswa kuwa mtakatifu, mtukufu katika utakatifu. Na unayemtukuza Mungu uwe mtakatifu. Huyo ndio anayemtukuza Mungu, kwa sababu yeye ni mtukufu katika utakatifu, ametukuka katika utakatifu, na wote wamtukuzao, wanaomtukuza katika sifa ni watakatifu, ni watakatifu. Kwa hiyo kama maisha ya mtu yakiwa sisa, hata kama ataimba kwa sauti nzuri, hata kama atajaribu kuweka mbwembwe katika sifa ya kumtukuza Mungu, kama maisha yake si sawa mbele za Mungu, hamna chochote anachokifanya. Ni wale tu watakatifu ndio wanaoweza kumtukuza Mungu. Anasema mwenye kuogopwa katika sifa. Mungu ni mwenye kuogopwa katika sifa. Kuogopa kunakozungumzwa hapa ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu, kumcha Bwana ni kujitenga na nini? Na uovu. Kujitenga na uovu. Mwenye kuogopa katika sifa. Kwa unapokuwa mcha Mungu katika sifa, lazima uwe na hofu ya Mungu. Huyo ndio mtu anayestahili kumsifu Mungu. Sasa kuna nguvu gani katika sifa? Katika sifa kuna utukufu wa ajabu. Andika, katika sifa kuna utukufu wa ajabu. Tunaenda kuangalia sasa. Soma Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Biblia inasema, katika mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikaijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Huyu ni nabii Isaya.
Anasema alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na pindo la vazi lake limeijaza hekalu. Hivi anasema, anaendelea tena, anasema akaona malaika hao maserafi wanaohudumu katika kiti cha enzi wakiita mtakatifu, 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 manake wanasifu mtakatifu, mtakatifu. Nini kinatokea? Vazi, pindo la vazi la Mungu likaijaza hekalu, likaifunika hekalu. Vazi linamaanisha utukufu, likafunika hekalu, utukufu wa Mungu ukajaa. Ndipo kinachotokea mahali hapa, unapomsifu Mungu katika roho na kweli, hilo pindo la vazi, huo utukufu wa Mungu unafunika mahali hapa. Utukufu wa Mungu unatufunika tunapozama katika roho na kweli katika kumsifu. Tunapozama katika roho na kweli katika kumsifu Mungu, utukufu wa Mungu unaonekana, utukufu wa Mungu unajidhihirisha. Sifu katika roho na kweli. Ukisifu katika roho na kweli, manake kama ukiendesha sifa kimazoea mazoea, na Mungu akitazama sifa haitambariki, ataona ni mizaa tu, ni mizaa. Lakini ukisifu katika roho na kweli, kwa kumaanisha wote wacha Mungu wanakakusifu katika roho na kweli, Mungu anaonekana katikati yao, utukufu unaonekana katikati yao. Hilo ndio vazi linafunika hekalu, vazi la utukufu likafunika hekalu. Hata leo hujapata picha kamili bado. Hebu tusome sasa Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 14. Tutaangalia pale wakati Sulemani ameshaijenga hekalu, ameita makuhani, ameita na watu wote wamekusanyika katika hekalu. Hebu tuangalie nini kilichotokea.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya ngapi?
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 14.
Sura ya 5 mstari wa 12, Biblia inasema, tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja na makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakishikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana.
Makuhani walipokuwa wakimsifu Mungu, ghafla hekalu likajazwa na wingu la utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ulishuka pale walipokuwa wakimsifu Mungu. Pale walipokuwa wakimsifu Mungu, ghafla utukufu ukashuka. Utukufu ukashuka. Kwa sababu Mungu anaketi katikati ya sifa. Siku ambayo Suleiman wakati ameita watu wote wakusanyike katika hekalu, makuhani pamoja na wana wa Asafu, hao ni waimbisha sifa, wakawa wakimwimbia Mungu, wakimsifu Mungu. Akajidhihirisha katika sifa. Wingu la utukufu likaonekana. Wingu la utukufu likaonekana. Na Mungu katika sifa ndipo kulimo na utukufu. Ndio maana usiichukulie kawaida kawaida sifa. Katika sifa kumejaa utukufu wa Mungu. Kumejaa utukufu wa Mungu. Na unaposifu si tu unamtukuza Mungu, kuna mambo mawili yanatokea. Cha kwanza, Unamtukuza Mungu na yeye anakuhudumia. Wakati wewe unamsifu na kumtukuza Mungu, na Mungu anakuhudumia maisha yako, anakuhudumia moyo wako. Kuna mtu mmoja kuna mambo yalimuumiza, alikuwa na uchungu. Sasa ulipofika wakati wa kusifu, bado alikuwa na uchungu, akamsifu Mungu. Baada ya sifa anasema akajisikia amekuwa mwepesi, uchungu wote umeondoka, amejisikia shwari, kwa sababu katika sifa Mungu alimhudumia akaondoa uchungu uliomo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo utakapokaa katika sifa kimazoea, unakosa kuhudumiwa na Mungu mwenyewe, unakosa kuhudumiwa na Mungu, unakosa kuhudumiwa na Mungu. Kisifu katika roho na kweli, ndipo utakutana na Mungu, utakutana na nguvu ya Mungu iliyo halisi katika sifa. Sifu katika roho na kweli, ndipo kuliko na utukufu wake, ndipo kuliko na utukufu wake. Na katika sifa kuna mambo mengi ambayo wewe huwezi ukajua, lakini Mungu anayafanya katika sifa. Katika sifa yako mengi, yako mengi. Kwa macho ya damu na nyama huwezi ukaelewa nini kinachotokea katika ulimwengu wa roho, lakini ipo nguvu ya ajabu katika sifa. Ndipo kulikokuwa kumejaa utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu yeye anaketi katikati ya sifa, anapendezwa na sifa, anapendezwa na sifa. Kwa hiyo andika, katika sifa kuna ushindi. Katika sifa ndipo kuliko na ushindi. Kuna mfalme mmoja anaitwa Yehoshafat. Huyu alikuwa ni mfalme wa Yuda. Ikatokea Moabu wakajipanga kwa ajili ya kwenda kuiangamiza Yuda, na walikuwa ni wengi idadi yao. Sasa huyu mfalme wa Yuda ambaye ni Yehoshafat akaangalia ile idadi ya wanajeshi wa Yuda walikuwa ni wachache, akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, tazama sisi tulivyokuwa wadogo namna hii, wanaokuja maadui zetu ni wengi mno, hatuwezi kuwashinda hivi hivi kwa jinsi ya kawaida. Tutafanya nini? Nitafanya nini mimi? Hebu kaangalia nini kilichotokea sasa. Hebu tusome Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 17 mpaka 25.
Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafat akainama kichwa kifurifuri, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakaao Yerusalemu wakamsujudia Bwana. Na Walawi wa wana wa Kohath na wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafat akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Mwaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Endelee.
Endelea mpaka 25.
23. Mstari wa 21 unasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana Kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka makuzi yao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzie. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani, walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana.
Na kwenda vitani kwenda kuimba, sio kwenda kupigana vita. Nguvu iliyomo katika sifa. Kwa hiyo wakati jeshi lile la Moabu limejipanga, idadi yao ni wengi mno, wengi mno, sioweza kuhesabika. Yehoshafati ni kweli ufalme wa Yuda ni kaufalme kadogo tu ambao ilikuwa na makabila mawili ambayo ni Yuda na Benjamin. Sasa Yehoshafati alipoona idadi ya maadui ambao wanakuja kuangamiza ni nyingi, ni wengi mno, akafadhaika, akasema sasa tutafanya nini? Tunaangamizwa, maana sisi hatuwezi kufikia idadi ya wingi walionao. Akamlilia Mungu wake akasema, Mungu, nitafanya nini sasa? Na maadui ni hao ni wengi, hatutaweza kuwashinda hivi, nifanye nini? Mungu akamtumia nabii kusema na Yehoshafati, akamwambia Yehoshafati, wewe tulia, yaani nyinyi hata mtasumbuka kupigana vita, hao sio wanakuja, hamtasumbuka kabisa. Tulia uone Mungu atakapo, tulia uone wokovu wa Bwana, tulia, tulia uone wokovu wa Bwana. Wakawa wakamsifu Mungu. Ehe. Kwa hiyo wakati maadui wamejipanga huko pande za mbali kule, na wao wamepanga hema, Yuda wamepanga hema upande huu, na maadui wamepanga hema upande ule, ng'ambo ya pili ya mlima mbali. Wakaita waimbaji pamoja na idadi yao kuwa ndogo, wakaita waimbaji, wakawa wakimsifu Mungu, wapo vitani wanamsifu Mungu. Kule upande wa pili Mungu anawashughulikia maadui. Upande wa pili Mungu akawaweka waviziaji, akaweka waviziaji wakawa wanawaharibu wa Moabu, wakawaua wote. Huku Yuda hawana habari kama kule maadui wanakufa. Wenyewe wamejipanga sawa na wanajeshi wao ambao ni kundi la watu wachache ambao haiwezi idadi yao kufikia sawa sawa na ile la Wamoabu. Kwa hiyo wakawa wanamsifu Mungu kule ng'ambo ya pili, maadui wanauawa, hawajui, wanaendelea kumsifu Mungu, maadui wanauawa, Mungu anawashughulikia, anawashughulikia. Wakasema nini kimetokea? Hebu twende sasa tukaangalie. Kwenda kuangalia, wote wamekufa, wamekufa wote, kwa sababu walipokuwa wakimsifu, Biblia inasema walipokuwa wakimsifu Mungu, Bwana akaleta waviziaji wakawaua maadui walipokuwa wakimsifu Mungu. Kwa hiyo kuna nguvu ya ajabu mno katika sifa, ndipo kulipo na ushindi. Usielewe, ndipo kulipo na ushindi. Walipokuwa wakimsifu Mungu, Bwana akawaleta waviziaji upande wa pili, akawaangamiza maadui upande wa pili walipokuwa wakimsifu Mungu.
Wakimsifu Mungu. Tunamsifu Mungu kwa sababu anastahili kusifiwa, kwa sababu ametukuka, na kwa sababu ametukuka sifa ni zake. Na unapomsifu katika roho na kweli, anafanya mambo ya ajabu mno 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 mno, ambayo kwa macho ya kawaida huwezi kuyadhania, ni ngumu kuyadhania. Katika sifa kuna utukufu, kuna uwepo wa Mungu katika sifa. Na ndio maana mtu aliyeokoka hatakiwi kuimba nyimbo za dunia, hatakiwi kuimba nyimbo za dunia, kwa sababu unakapoimba nyimbo za dunia uwepo wa Mungu unaondoka kabisa. Uwepo wa Mungu unaondoka, utukufu wa Mungu ndani yako unaondoka, kwa sababu nyimbo za kidunia zimevuviwa na nguvu ya shetani, nguvu ya kipepo. Kwa unapokuwa unaimba unakaribisha uwepo mwingine ambao si uwepo wa Mungu, ni uwepo wa kishetani. Kwa sababu wao wanamuziki wa dunia wanaimba nyimbo, wanaimba nini? Wanaimba mambo ya anasa, wanachochea uzinzi na uasherati katika nyimbo zao. Sasa mtu aliokoka akiimba hizo anakaribisha uwepo gani? Uwepo wa Mungu unaondoka, huwezi ukakaa hapo. Kama katika sifa kuna utukufu, katika sifa ndipo kulipokuwa na nguvu ya Mungu. Ukiwa mtu wa kuimba hizo nyimbo za kidunia, maanake nini? Vice versa is true. Unaondoa uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu unaondoka kwako, si ndio? Katika sifa Mungu amejitukuza katika sifa, na kwa sababu amejitukuza katika sifa, katika sifa utakutana na utukufu wa Mungu halisi, ndipo utakapokutana na utukufu wa Mungu halisi. Na ukumbuka Paulo na Sila, wakati Paulo na Sila wamekamatwa, wametiwa gerezani, kila kitu kimeonekana sasa ni mwisho, wamefika mwisho, ujanja kwisha, wameishiwa. Sasa kinachosubiriwa ni hukumu tu, aidha wakate kichwa au kwa hukumu yote ya kifo. Kwa mwingine anapokuwa katika matatizo anaona sasa haya basi tena, hakumbuki kumsifu Mungu hata katika shida yake. Hajui katika sifa ndipo kulipo na ushindi, ndipo kulipo na ushindi, ndipo kulipo na ushindi. Haijalishi umekutana na tatizo gumu namna gani, katika sifa ukiyaweka matatizo yako kando pamoja na hili alizuii kumtukuza Mungu, kuna nguvu ya ajabu mno utaiona. Hebu tuangalie Paulo na Sila, tuangalie Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 mpaka 26. Tuangalie Paulo na Sila walipokuwa wamekamatwa gerezani walifanya nini? Matendo ya Mitume 16:25 mpaka 26.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Amen. Piwa rumande huko. Biblia inasema panapo usiku wa manane wakaamka Paulo na Sila na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza, wakaomba. Baada ya kumaliza kuomba, wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumtukuza na kumsifu. Wakawa wakimsifu Mungu usiku wa manane. Biblia inasema ghafla ghafla vifungo vikaachia, ghafla milango ya gereza ikafunguka, zile pingu walizokuwa wamefungwa Paulo na Sila walipokuwa wakimsifu Mungu, Katika sifa utukufu wa Mungu ukashuka, pingu zikakatika, milango ya gereza ikafunguka. Katika sifa Mungu alitenda mambo ya ajabu wakati Paulo na Sila usiku wa manane walipoamka pamoja na huzuni, pamoja na vipigo walichokutana nacho, lakini usiku wa manane wakaamka na kuanza kumsifu Mungu. Katika sifa Mungu akajitukuza, milango ya gereza ikafunguka, pingu zikakatika. Bwana Yesu apewe sifa. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza, wakayaona mambo ambayo Mungu ameyatenda ni mambo makuu ambayo ni mambo makubwa na ya kushangaza mno ambayo Mungu aliyatenda katika sifa. Paulo na Sila walipoamka wakaomba, wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumsifu Mungu. Mungu akatenda muujiza mkubwa mno katika sifa. Katika sifa kifungo kikaachiwa, milango ya gereza ikafunguka. Katika sifa kumejaa utukufu wa Mungu ambao huwezi ukaelewa kwa namna ya kawaida, lakini ukishajua kuanzia hapo, usichukulie masiara sifa. Usichukulie masiara sifa. Tunapokuwa tunasifu, Mungu mbinguni katika kiti chake cha enzi yuko hapo, kwa sababu anaketi katika sifa. Kwa tunaposifu katika roho na kweli, Mungu naye anaketi hapo. Lakini kama akikutana katika sifa zetu kuna mizaha, tunasifu, mtu anasifu lakini akili haiko hapo kabisa. Yaani maana huyu hayumo. Huyu amekosa kuhudumiwa na Mungu. Maana hayumo, lazima azame rohoni. Lazima azame rohoni. Kwa hiyo lazima kuna connection kati ya mwimbishaji na sisi ambao tunaimba. Sote tuzame rohoni na kukutana na nguvu halisi ya Mungu katika sifa. Nguvu iliyomo katika sifa. Nguvu ya Mungu iliyomo katika sifa. Tukisifu katika roho na kweli, hao wanyofu wa moyo watakaposifu katika roho na kweli, Mungu atajitukuza, Mungu atainuliwa. Ni katika sifa. Ni katika sifa. Katika sifa. Katika sifa. Kumbuka habari ya Daudi. Wakati Daudi analikaribisha sanduku la Bwana liingie mjini, alifurahi mno mno. Wakaja waimbishaji na makuhani wakawa wakiimba na kumsifu Mungu. Daudi akashindwa kujizuia, akaingia katikati ya sifa, akaanza kucheza, akacheza, akacheza na kumtukuza Mungu katikati ya sifa. Akacheza na kumtukuza Mungu katikati ya sifa. Mke wake ambaye alikuwa ni binti Sauli akachungulia dirishani akaona namna ambavyo Daudi anacheza. Namna ambavyo Daudi anacheza kwa kumsifu Mungu. Amezama katika uwepo, anamsifu Mungu katika uwepo. Biblia inasema yule Mikali alikuwa ni binti Sauli. Daudi alimuoa binti Sauli. Anasema akamdharau moyoni. Akasema yani mfalme anacheza hivi. Mfalme akamdharau. Akamdharau. Sijui mavazi ya kifalme akaanguka. Akasema sasa anajichezesha hivi mbele za watu. Daudi baadaye akamwambia, wewe ukinidharau mimi, mimi namsifu Mungu wangu.
Dharau huo ufalme kwamba mimi ni mfalme, nikaingiza ufalme hata katika sifa. Mimi namsifu Mungu wangu. Ukinidharau, hao watumishi wangu hao hawatanidharau, nitaheshimiwa tu, nitaheshimiwa, nitaheshimiwa. Mikali akamdharau wakati Daudi anacheza, wakati Daudi anamsifu Mungu, akamdharau. Unataka kujua nini kilichotokea kwa yule binti Mikali? Biblia ikaandika, yani haikuishia tu kusema akamdharau moyoni, mbele kule ikasema kuanzia hapo alikufa bila kupata mtoto. Mpaka anakufa alikufa pasipokuwa na mtoto kwa sababu ya dharau. Alimdharau mtumishi wa Mungu akiwa anamsifu Mungu, akafungwa tumbo mpaka kufa kwake. Hebu tusome vizuri, hebu tuangalie Samuel wa pili 6. Samuel wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 23.
Kwa hiyo akapeleka huko farasi Samuel akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa naivela ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabarikia watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Akawagawia watu wote, mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi. Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake.
Tumesoma mstari wa 23, nini kilichomkuta? Akamdharau Daudi alipokuwa akisifu. Si mnakumbuka nini kilichotokea kwa Yesu? Jinsi alivyowaambia Mafarisayo ni nini atafanya ikiwa atawazuia wanafunzi. Wakati hebu tusome Luka hiyo 19:37 mpaka 40. Luka 19:37 mpaka 40.
Kitabu cha Luka 19 mstari wa 37. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo waliyoyaona. Wakasema, Ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele.
Wake wakawa wakimsifu Mungu. Wanafunzi wa Yesu wakaanza kumsifu Mungu, wakimwimbia Mungu. Wakaja Mafarisayo wakaanza kumwambia Yesu, kelele, waambie wanafunzi wako wanyamaze, wanapiga kelele. Yesu akawaambia, hata mkiwanyamazisha hao waache kumsifu Mungu, nitaamuru mawe ya msifu, nitaamuru mawe yapiga kelele. Sifa haitanyamaza, sifa itaendelea. Wanamsifu Mungu wao kwa sababu Mungu anaketi katikati ya sifa, anaketi katikati ya sifa. Kwa hiyo sifa haitakoma, haitakoma. Mkiwanyamazisha kwa nguvu waache kumsifu Mungu, mimi nitaamuru mawe ya msifu Mungu. Haya, tuone kama mtanyamazisha hata na mawe. Kwa hiyo katika sifa, sifa inaupendeza moyo wa Mungu, inaupendeza moyo wa Mungu. Mafarisayo walipoona wanafunzi wa Yesu wakimsifu Mungu, wakaanza kumwambia Yesu, waambie wanafunzi wako wanyamaze, wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanamsifu Mungu wao, wanaambiwa wanyamaze. Yesu akawaambia, mkiwanyamazisha hao, mimi naamuru mawe, mawe yataendelea kumsifu Mungu. Kama mkiwanyamazisha hawa, nitaamuru hata mawe yamsifu Mungu, kwa sababu Mungu anapendezwa na sifa, na katika sifa ndipo kulipo na utukufu wa Mungu, ndipo kulipo na utukufu wa Mungu, ndipo uwepo wa Mungu unakaa katika sifa. Kwa hiyo midomo yako ijae sifa wakati wote, moyo wako ujae sifa wakati wote. Uwepo wa Mungu hautakauka katika maisha yako. Nguvu ya Mungu haitanyauka katika maisha yako. Lakini usiendelee, usiache kuendelea kukaa katika unyofu wa moyo, katika utakatifu tuliona mwanzoni, kwa sababu wanyofu wa moyo ndio kusifu kunawapasa hao. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo, kunawapasa wanyofu wa moyo, watakatifu. Hao ndio sifa yao inayobariki moyo wa Mungu, ndio sifa yao inayobariki moyo wa Mungu. Sifa isikauke katika maisha yako, midomo yako ijazwe na sifa na shukrani. Uwepo wa Mungu hautakauka kamwe, nguvu ya Mungu haitakauka kamwe. Mungu atakuvika utukufu wake, kwa sababu katika sifa kuna utukufu wa Mungu. Katika sifa ndipo kulipo na utukufu wa Mungu, ndipo kuliko na ushindi, ndipo kuliko na ushindi. Tena Yehoshafat, tumalizie sasa. Ikatokea tena vita Moabu tena wakaja tena kuingia vitani. Sasa Yehoshafat alikuwa mfalme wa Yuda. Kuna huyu Yoramu mfalme ambaye huyu ni mtoto wa Ahabu. Unajua kwamba mfalme Ahabu alikuwa ndio mfalme mbaya kupita wote katika Israeli. Sasa mtoto wake huyu akaenda akapatana na Yehoshafat. Kumbuka Yehoshafat Yuda kidogo walikuwa ni watu ambao wanamwabudu Mungu, hawakukengeuka kama Israeli. Huyu mfalme wa Samaria ambaye alianza kutawala katika Israeli, Yoramu, akafanya shauri na Yehoshafat kuingia vitani. Sasa huwa wanauliza kabla ya kwenda, wanauliza kwa manabii kwamba je, Tuende, tutafanikiwa. Sasa wakauliza kwamba je, hakuna hapa nabii tuende tukaulize tujue kwamba hii vita yetu hii itakuwa na mafanikio gani? Wakasema twende kwa mtumishi wa Mungu Elisha, nabii Elisha. Wakamfuata Elisha. Elisha, muulize Mungu ili Bwana aseme kwamba haya tuyafanyayo yatakuwa na mafanikio gani. Elisha akamwambia Yoramu, yaani wewe nimemheshimu tu Yehoshafati. Isingekuwa Yehoshafati nisingekutazama uso. Lakini kwa sababu tu ya huyu mfalme wa Yuda. Okay, haina jinsi. Tuangalie nini ambacho Elisha alikifanya, kwa sababu anataka kuuliza, anataka kutoa neno la unabii kutoka kwa Mungu. Na huwezi ukatoa neno la unabii hivi hivi katika ukavu. Lazima ukaribishe uwepo wa Mungu, uzame katika uwepo. Ndipo unapokutana na Mungu. Ndipo Bwana anaposema nawe ukiwa umezama katika uwepo. Tuangalie nini alichokifanya Elisha. Tusome Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 3 na kuanzia mstari wa 11 mpaka 15 tumalize.
Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana nawe. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia tuulizie kwa Mungu. Elisha akasema, nina nini nawe mfalme wa Israeli? Kwa sababu tu ya mfalme wa Yuda nitauliza. Kwenye sura ya 15 akasema, lakini niitieni hapa mpiga kinanda. Unajua wapiga kinanda hawa waimbishaji ambao walikuwa ni viongozi wa sifa, walikuwa wakipiga vinanda, walikuwa wakipiga vinubi katika kumsifu Mungu. Na mpiga kinanda anapokuwa anapiga kinanda, anapiga kinanda huku akimsifu Mungu. Kwa hiyo anakuwa yupo katika sifa. Na wakati Elisha anataka kuuliza kuhusu kwa Bwana, anataka kuuliza kuhusu kwa Mungu, kuhusu nini kitakachojiri katika vita, lazima aulete uwepo wa Mungu, lazima aingie katika uwepo wa Mungu. Na njia ya haraka zaidi ya kuzama katika uwepo ni kupitia sifa. Kwa hiyo wakati sasa amekubali kutaka kumuuliza Mungu, kwanza lazima aingie katika uwepo. Kwa hiyo kwa haraka haraka lazima kwanza akaijue kwamba Mungu anaketi katikati ya sifa, na tukiwa katika sifa, tukizama katika uwepo wake, nitakutana na Mungu na atasema na mimi. Kwa hiyo akasema, lakini niitieni hapa, niitieni hapa mpiga kinanda, niitieni hapa mpiga kinanda. Biblia inasema na mpiga kinanda alipokuwa akipiga kinanda, mkono wa Bwana ukashuka juu ya Elisha. Mkono wa Bwana ukashuka.
Wakati gani? Mpiga kinanda alipokuwa akipiga kinanda na kumsifu Mungu, mkono wa Bwana ukashuka juu ya Elisha. Na ndio maana Elisha akasema, nileteeni mpiga kinanda, nileteeni mpiga kinanda ili niseme, ili nizame katika uwepo. Nileteeni mpiga kinanda. Mpiga kinanda akasifu, mpiga kinanda akapiga kinanda kwa kumsifu Mungu. Mungu akashuka, mkono wa Bwana ukashuka juu ya Elisha akasema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nguvu iliyomo katika sifa, uwepo wa Mungu unakaa katika sifa, nguvu za Mungu zipo katika sifa, utukufu wa Mungu upo katika sifa. Usikaukiwe na sifa muda wote. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka hapo kufika swali. Kama kuna mtu ana swali kuhusu somo la leo, swali. Karibu. Kwenye maswali. Karibu. Ili kuweza kuhakikisha kipindi cha shule. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante Bwana na kushukuru kwa sababu Mungu umekuwa pamoja nasi, umetufundisha kuhusu nguvu iliyomo katika sifa, kwa sababu wewe Mungu unapendezwa na sifa. Nasi tumejua Bwana kwamba wewe utukufu wako unaketi katikati ya sifa. Tumejua kwamba uwepo wako umo katika sifa. Baba, tusaidie Bwana, hata wakati huu ambapo Mungu wa mbinguni sifa zako zitaendelea Bwana, utukufu wako ukaonekane, tukakusifu katika roho na kweli, kwa sababu wewe unapendezwa na sifa ya moyo. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante. Amen.